Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ya ex-mayor Ubungo Jacob Boniface, lakini pia ni mlinzi wa zamani wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba ex-mayor wa Ubungo Jacob Boniface amekamatwa, lakini jeshi la polisi wamekana ya kwamba wanamshikilia. Ni taarifa kubwa mno, wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikisema kuwa kada wake aliyekuwa ni meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob, lakini pia anatambulika kwa jina la Boni Yai, amekamatwa na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kamanda wa polisi wa Kinondoni Mtatiro amesema hana taarifa hizo. Akizungumza na Mwananchi, kamanda huyo amesema ya kwamba hafahamu lolote kuhusu swala hilo, lakini pia amesema hana taarifa. Taarifa za Jacob kukamatwa zimeanza kusambaa mitandaoni dakika chache zilizopita leo Jumatano Septemba 18, na kwamba amekamatiwa Sinza jijini Dar es Salaam. Mwananchi limemtafuta wakili wa Chadema Hekima Mwasipu ambaye amesema yupo njiani kuelekea kituo cha polisi cha Oysterbay. Ni kweli amekamatwa na polisi waliovalia sare na wengine wamevalia kiraia maeneo ya Sinza. Walikuwa na defender na tuna taarifa kuwa amepelekwa Oysterbay polisi na mimi niko njiani na kwenda. Huyu ni wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kwa upande wake mwanaharakati Malisa naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuripoti taarifa hii kupitia ukurasa wake wa X, lakini pia wa Instagram. Malisa GJ ameandika, watu waliokuwa na silaha ambao wamejitambulisha kuwa ni polisi wamemvamia meya wa zamani wa Ubungo ex-mayor Boniface Jacob maeneo ya Golden Fork Sinza alipokuwa akipata chakula na kumkamata. Boni amepambana kujitetea lakini wamemzidi nguvu kwa kuwa wapo wengi na wana silaha. Wamefanikiwa kuondoka naye. Baadhi ya watu wamefuatilia gari hilo na kuona likielekea kituo cha polisi Oysterbay. Viongozi mbalimbali wa chama pamoja na wanasheria wanaelekea kituoni hapo kujua sababu ya kukamatwa kwake. Taarifa zaidi zitawajia. Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa, lakini pia ni taarifa kwa ufupi kuhusu ex-mayor wa Ubungo Boniface Jacob kukamatwa kwake, na mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi tuachie maoni yako, lakini pia endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.